Nifanye vitu gani ili kwamba viweze kufanya huduma yangu iweze kuwa kubwa na kuwafikia watu? Kuna jambo ambalo nataka tuliangalie hapa kwa Paulo, ambalo jambo hili linaweza kutusaidia sisi watu wenye huduma ambao ndo tunaanza, huenda ndo tunaanza au ndipo tumepokea huduma. Jambo hili linaweza likaanza kutusaidia. Timotheo wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 16. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wanaokusikia au wakusikiao pia. Hapa Paulo anamtumia ujumbe Timotheo kwa habari ya huduma ile ambayo ilikuwemo ndani yake, kwamba ajitunze sana katika mafundisho yake. Ukizingatia kwa nini Paulo anasema hivi, ni kwa sababu Timotheo alikuwa ni mwalimu wa neno la Mungu. Hapa Paulo katika mistari mitatu hii ameongea vitu vingi sana ambavyo kimsingi vililenga kwa ajili ya kumsaidia Timotheo ili kwamba aweze kutimiza ile huduma iliyopo ndani yake. Katika mstari wa 13 anasema kwamba hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Kwa nini Paulo anamwambia Timotheo afanye bidii katika kusoma? Kwa sababu kimsingi Timotheo alikuwa ni mwalimu. Kwa Paulo anazungumza kitu ambacho kitamsaidia Timotheo kwa ajili ya kufanya vizuri katika eneo lake la kufundisha. Ni muhimu sana unapokuwa una huduma na ujue ni vitu gani vinaweza kukusaidia kimsingi kujenga katika hiyo huduma na kufanya hiyo huduma iweze kuwa nzuri zaidi. Paulo alitambua huduma ya Timotheo na akamwambia usiache kufanya bidii katika kusoma, kwa sababu tunajua kwamba mwalimu lazima akiwa anafundisha aweze kuwafundisha watu katika hekima kamili na kuwaleta watu kamili katika Kristo. Kama Paulo alivyoongea katika kitabu kile cha Wakolosai, akasema kwamba nami najitaabisha katika neno hilo hilo nikimleta kila mtu kamili katika Kristo Yesu, kwamba mwalimu anatakiwa awe ana uwezo wa kumfundisha mtu akaelewa na akawa kamili katika Kristo Yesu. Namaanisha kwamba mwalimu lazima anapokuwa anafundisha neno la Mungu lazima atoe vitu katika hekima ya Mungu iliyo kamili, sio ya kubahatisha. Sasa hapa Paulo anampa mwongozo Timotheo kwamba Timotheo, wewe una huduma ya ualimu, lakini nasema kwamba hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma. Maana yake anamwambia Timotheo kwamba aendelee kusoma Biblia, aendelee kusoma mafundisho, kwamba kupitia hayo aweze kufanya vizuri katika ufundishaji. Kwa hiyo kama wewe una huduma na unatamani huduma yako iweze kuwa nzuri na iweze kuwa na impact na iweze kuwa na matokeo makubwa katika maisha ya watu, lazima ujiwekeze sana katika huduma yako. Kama wewe ni mwalimu, jiwekeze sana katika ualimu ili kwamba unapotoka nje na kwenda kuwafundisha watu, watu waweze kupokea kitu ambacho kina hekima kamili au kinaweza kumsaidia katika maisha yake ya ukuaji kiroho. Kwa hapa Paulo anatupa kitu kimoja kwamba lazima kama mtumishi wa Mungu ujue huduma yako, cha kwanza. Cha pili, ujue ni vitu gani ambavyo vinaweza kukusaidia katika hiyo huduma kuweza kukufanikisha uweze kufanya vizuri. Hapa Timotheo anamwambia asiache kusoma. Tunavyojua kwamba mtu yeyote ambaye ana huduma, jambo ambalo halitakiwi kukwepeka ni kusoma Biblia. Ili huduma yako iweze kuwa nzuri, lazima uwe msomaji wa neno. Watumishi wengi leo wamekuwa wakifanya huduma, lakini katika eneo la neno la Mungu hawana neno kabisa. Kwa sababu Biblia inasema kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, kwa wingi, sio kwa uchache. Inasema ikae kwa wingi ndani yenu. Neno la Bwana lazima likae ndani yako, kwa sababu neno la Mungu linapokaa ndani yako linakusaidia wewe kupata mafunuo ya jinsi gani ya kufanya huduma na jinsi gani ya kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So neno la Mungu, Paulo anamwambia Timotheo, jambo la kwanza, asiache kufanya bidii. Na katika kusoma neno la Mungu asikudanganye mtu kwamba lazima uwe na bidii. Usipokuwa na bidii Mambo ni mengi sana duniani yanayoweza kufanya usiwe msomaji wa neno la Mungu. Lazima uzalishe bidii yako binafsi ambayo itakusaidia kuweza kusoma neno la Mungu ili kwamba huduma yako unayoifanya iweze kufika mbali na iweze kukusaidia na iweze kuwasaidia wale ambao wanakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili anasema kwamba usiache kufanya bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Hii ni jambo la pili. Jambo la pili hapa naweza kuzungumzia kwamba ni kwenye bidii ya utendaji. Bidii ya utendaji ni nini? Nazungumzia bidii ya utendaji katika huduma ambayo unaifanya. Paulo anamuasa Timotheo kwamba asiache kusoma Biblia, lakini pia asiache kufanya kile kitu ambacho kiko ndani yake ambacho Mungu amempa. Timotheo alipewa huduma ya walimu. Sasa Paulo anamwambia kwamba asiache kufanya bidii ya kufundisha. Mara nyingine watu wengi huwa wanapokea huduma, lakini ile bidii ya kufanya ile huduma ni wachache sana ambao wanakuwa nayo. Kuna watu wanaweza kama wamepokea huduma kwa njia ya unabii au kwa njia ya Mungu mwenyewe amewasemesha, lakini ni wachache sana ambao wanafanya bidii. Labda tuzungumze kwa habari ya bidii. Bidii ni nini? Tunapozungumza bidii, bidii ni kufanya kitu ambacho unakusudia kilete matokeo na kuhakikisha kinaleta matokeo. Bidii ni kufanya kitu kwa mwendelezo na kuhakikisha kile kitu kinaleta matokeo kusudiwa kwa watu na kwako. Hiyo ndio bidii. Tusome Wakolosai sura ya 4, sura ya kwanza mstari wa 29. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 29. Asema, nami najitabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Paulo anaongea kitu hapa cha muhimu sana. Anasema kwamba naye anajitaabisha kwa neno lilo hilo. Neno gani? Ukisoma kule juu ni kwamba lile neno ni ile huduma ambayo iko ndani yake. Alikuwa na huduma pia ya kufundisha Paulo. Anasema kwamba naye anajitaabisha kwa ajili ya neno hilo hilo, ili kwamba aweze kutimiza au aweze kukifanya kile kitu kinaleta matokeo kwa watu. Anajishughulisha sana au anafanya vyovyote iwezekanavyo ili kuhakikisha kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake kiweze kutoka nje na kuwasaidia watu. Anasema usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako. Anazungumza kitu kingine hapa. Anasema kwamba usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako. Kuitumia. Kuitumia. Kwa nini Paulo anasema kuitumia? Kwa sababu kuna uwezekano mkubwa mtu anaweza kawa na kitu cha Mungu ndani yake na kikawa kipo kabisa, kiko hai, lakini hakitumii. Maana yake hakiruhusu kile kitu kitoke nje au hakifanyii kazi. Haifanyii kazi ile huduma ambayo Mungu amempatia. Ndio Paulo anasema kwamba usiache kuitumia, kwa sababu unaona kwenye kitabu kile cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 17, Paulo anatoa warning kwa Arkipo. Anasema kwamba mwambieni Arkipo aitimize ile huduma iliyomo ndani yake. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu Arkipo alikuwa na huduma lakini haitimizi. Arkipo alikuwa na kitu cha Mungu ndani yake. Mungu ameweka kitu ndani yake, ameweka huduma ndani yake, ameweka utumishi ndani yake, lakini Arkipo haitumii ile huduma au haifanyi au haitimizi. Bwana asifiwe sana. Kwa ndio maana Paulo hapa anasema kwamba usiache, kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa unaishi umeacha kuitumia karama ile ambayo Mungu ameweka, umeacha kufanya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Aidha ulikuwa unakifanya alafu ukaacha. Maana Paulo anamwambia Timotheo usiache. Maana anatufundisha kwamba tukiwa tumepokea huduma na tumehakikisha kwamba tunazo huduma ndani yetu, hatutakiwi kuacha kuifanya hiyo huduma. Na kitu ambacho kinasaidia sana kwenye huduma ili iweze kukua ni kwamba unakuwa unafanya kile kitu kwa mwendelezo. Maanake hata kama unahubiri ni Facebook, haitakiwi kuacha kuhubiri, au unahudumu somewhere, haitakiwi kuacha kuhudumu. Kama unafanya kitu chochote kwa namna yote ile ambayo unaifanya, haitakiwi kuacha kufanya, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndivyo vinazaliwa vitu katika maisha yako, au ndipo huduma yako itaweza kutambulika na huduma yako itaweza kuwasaidia watu wale wanaokusikia. Tuendelee kidogo. Anasema mstari wa 15 anasema hivi, uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Paulo anamwambia tena Timotheo kwamba utakapokuwa unafanya hicho kitu mara kwa mara, watu watakutambua. Maana yake kuna nguvu ambayo ukiwa unafanya huduma ya Mungu, lazima ile huduma itakutambulisha. Ndipo Paulo anamwambia Timotheo kwamba ukiwa unafanya mara kwa mara kile kitu na una bidii, haujaacha, una bidii, kama ni kuposti mtandaoni unaposti, kama ni kufundisha unafundisha, kama ni kuhudumu unahudumu. Ukiwa una tabia ya kufanya kile kitu mara kwa mara, anasema kwamba kuendelea kwako kutakuwa dhahiri kwa watu wote, kwa watu wote. Utasema kwamba mimi mtumishi nimefanya huduma sana, lakini huduma yangu haitambuliki. Jichunguze sana, kuna vitu umeviacha hapo. Ukiwa msomaji wa neno la Bwana, unafanya bidii katika kufundisha au kufanya kile kitu ambacho unakifanya, alafu ukawa hauachi kufanya, lazima huduma yako itakuwa dhahiri kwa watu. Na kwa nini nasema itakuwa dhahiri? Maana yake itakuwa ina msaada kwa watu. Watu wote watakuwa wanaitambua huduma yako kwa matunda ambayo unawapa. Anasemaje? Anasema uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeangalia hapo kwamba ukiwa unafanya huduma mara kwa mara, unajiwekeza katika hiyo huduma, unajitaabisha katika hiyo huduma, unahakikisha hiyo huduma inafanyika, unawekeza muda wako kusoma Biblia, unawekeza muda wako kwa ajili ya hiyo huduma, manake huduma hiyo lazima itakuwa dhahiri. Lakini kuna kitu ambacho nataka tukiangalie hapa ambacho Paulo pia alipomwambia Timotheo kwa habari ya huduma yake, akampa na msingi mwingine kwa ajili ya hiyo huduma ili kwamba isije ikaharibika huko mbele. Akasemaje? Akasema hivi, mstari wa 15, mstari wa 16 anasema, jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Jambo la msingi la muhimu kwenye huduma ni swala la kujitunza. Anasema hivi, jitunze nafsi yako, nafsi yako na mafundisho yako. Maana kwa maneno mengine anasema kwamba jitunze wewe mwenyewe, jitunze. Ukiwa kwenye huduma lazima ujitunze. Ujitunze. Manake anampa Timotheo angalizo kwamba ile huduma anayoifanya asije akajisahau, ndio maana yake. Yaani asije akajisahau katika hiyo huduma, asije akajisahau kana kwamba ile huduma anavyoifanya ile huduma akaacha kujitunza au kujiguard au kujifuatilia. Anasema kwamba asiache kujitunza, maana yake asije akaruhusu katika ile huduma vikaingia vitu vingine ambavyo si vya kimungu. Bwana asifiwe sana. Anasema asiache kujitunza, maana yake asije akaruhusu vitu vingine tofauti na vitu vya kimungu katika hiyo huduma anayoifanya. Ni dhahiri kwamba watu wengi leo walianza vizuri huduma, lakini anapoendelea mbele unashangaa kuna vitu vingine vinazaliwa katika ile huduma, vitu vingine ambavyo vilikuwa si vya Kristo, ambavyo huenda hata mara ya kwanza alikuwa anavikemea, lakini kwa kuwa amefanikiwa sana katika ile huduma, kuna vitu anaacha vinaingia katika ile huduma. Sasa Paulo anamwambia Timotheo kwamba jitunze nafsi yako kwenye hiyo huduma, jitunze vitu vingine visije vikaingia kwenye hiyo huduma. Jitunze vitu vingine, hakikisha vitu vingine ambavyo si vya Kristo vikapata nafasi ya kuingia katika ile huduma ambayo unaifanya. Bwana asifiwe sana. Unaweza kujiuliza kwamba huyu mtumishi wa Mungu mbona alianza vizuri, lakini mbona hapa katikati baada ya kufanikiwa katika huduma kuna vitu vingine vinavyoingia ambavyo si vya Kristo.
Ni kwamba ameacha huu mstari kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Jitunze nafsi yako. Na kujitunza nafsi yako ni kazi yako wewe, kuhakikisha huduma yako haiingiliwi na virus, kuhakikisha huduma yako haichafuki. Kuna sehemu nyingine Paulo anasema kwamba ili huduma ya Mungu isije kafungwa, ili injili ya Mungu isifungwe. Na mara nyingi vitu hivi vikianza kuingia ndani ya huduma ya mtu, huduma ya mtu inafungwa kwa wale walengwa ambao Mungu aliwakusudia. Utasema naongea nini? Kwa mfano, kuna vitu vingine ambavyo labda vilikuwa si halali kwa mtumishi wa Mungu kuvifanya. Labda awali alikuwa havifanyi, akapata wafuasi wengi, akapata wasikizaji wengi, akapata waumini wengi, akapata watu wanaomfuata, akapata watu wanaomsikiliza. Bwana asifiwe sana. Lakini hapo mbele akaanza kuvifanya. Kinachotokea ni nini? Ni kwamba wale watu ambao walikuwa ni wa kweli wa Mungu, ambao Mungu aliwaleta kwake ili kwamba waweze kumsikiliza na waweze kumsikia kile kitu ambacho anakitoa kwao kiweze kuwasaidia, wale watu wanaanza kupotea. Wale watu wa kweli. Na wanazaliwa watu ambao sio wa kweli, wanaokuja kumpa nguvu ili kwamba aendelee kukifanya zaidi. Na ndio maana unaweza ukaona watu baada ya ukengeufu ndipo anapata followers wengi. Baada ya ukengeufu anapata watu wengi wa kidunia wanakuja kwake. Baada ya kuruhusu vitu fulani kanisani au kwenye huduma yake, anapata watu wengi sana ambao kimsingi hawa watu hawana mahusiano na Mungu wala hawana mwelekeo wa kubadilika, wanaanza kumfuata. Na utashangaa huyu mtu ana viewers wengi, huyu mtu ana watu wengi, ana wafuasi wengi. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo ameviongeza katika huduma yake. Kimsingi hivi vitu havizai matunda ya Kristo, vinazaa matunda ya kishetani katika huduma yake. Kwa hiyo watu wa shetani wale wanaanza kumfuata kwa sababu kuna vitu ambavyo ameviingiza ndani ya huduma. Kwa ndio maana Paulo aliona hilo, akamwambia Timotheo kwamba ajitunze, ahakikishe kwamba katika huduma anayoifanya vitu vingine ambavyo si vya kimungu visije vikapata nafasi ya kuingia katika huduma, ili kwamba huduma ile ambayo anaifanya isije ikakosa kibali kwa wale wanaomsikia. Anasema kwamba ile huduma anavyokuwa anaifanya ina faida mbili, inawaokoa wale wanaomsikia, lakini cha pili kwamba inamuokoa yeye mwenyewe. Anasema hivi, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, kwa maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako wewe, nafsi yako na wale wanaokusikia pia. Maana yake ukiruhusu vitu ambavyo si vya kimungu, kuna uwezekano mkubwa wa kuwaharibu hata wale waliokuwa wanakusikiliza. Ukiruhusu vitu ambavyo si vya kimungu katika huduma yako, unaweza pia ukajiharibu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho wake ukaishia jehanamu, kwa sababu hii huduma ina pande mbili. Inaweza ikakuharibu na ikawaharibu wale ambao wanakusikia, lakini pia inaweza ikakutengeneza wewe na wale ambao wanakusikia. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa makini kwenye huduma ambayo unaifanya. Paulo anamwambia Timotheo ajitunze, maana yake awe anakuwa makini, awe makini sana katika huduma ambayo anaifanya. Unaweza kuwa ulianza vizuri, lakini hapa katikati ukaingiza vitu vingine ambavyo si vya kimungu. Lengo ni kwamba hukujitunza. Unaweza kuona mtumishi wa Mungu alikuwa mwimbaji mzuri, alikuwa anaimba vizuri, lakini unashangaa mbona anaanza kuingiza vitu vingine ambavyo sio, anaingiza vitu ambavyo vinaleta ukakasi. Labda alikuwa mwimbaji huyu, mwimbaji mzuri, lakini unaona kuna vitu vinaingia katika huduma yake ambavyo kimsingi si neno la Bwana, havileti utukufu kwa Mungu, lakini yeye anaendelea mbele kwa sababu anaona watu wengi wanamfuata na wanamshangilia. Ndugu yangu, katika huduma kushangiliwa na watu haimaanishi kwamba unafanya vizuri. Unaweza kuwa unashangiliwa na watu na watu hao wakawa si wa Mungu wanaokushangilia. Wanakushangilia watu wa adui ili kwamba kukupa nguvu ya kufanya kile kitu kwa nguvu. Kwa hiyo unakuta mtu amekuwa kwenye huduma lakini unazaliwa moyo wa ukaidi ndani yake wa kutokusikiliza mashauri. Ni kwa sababu gani? Aliacha mlango wa kujitunza yeye mwenyewe, na ndio maana kuna vitu ambavyo vikaingia ndani yake vikaanza kumharibu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huduma ni nzuri, lakini huduma inahitaji ujitunze. Ujitunze nafsi yako. Anasema kwa kufanya hivyo utajiokoa wewe na wale wanaokusikia. Kwa watu wanakusikiliza, Usije ukawaharibu kwa kuto kujitunza kwako, na ukiwaharibu maanake utadaiwa kwamba uliwaharibu. Kwa hiyo jitunze nafsi yako na wale wanaokusikia. Jitunze nafsi yako ili kwamba huduma yako isije ikachafuka. Kuna kitu kingine ambacho nataka tukiangalie hapa kwenye Biblia. Katika huduma, kila huduma ambayo Mungu amempa mtu huwa ina watu. Narudia tena, katika kila huduma ambayo kila mtu amepewa, ile huduma huwa ina watu ambao wapo makusudi kwa lengo la kusikiliza au la kupata au la kujengwa juu ya ile huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila huduma ambayo unapewa, huduma yako inayo watu wako wa kukusikiliza na kujengwa katika hiyo huduma. Hasa ndio maana Paulo anasema kwamba ujitunze nafsi yako kwa wale watu watakao. Amesema jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wanaokufanya nini? Wanaokusikia. Maanake huduma ya mtu, kila huduma mtu akiifanya kwa mwendelezo, akiifanya kwa bidii, akiifanya, haiwezi kukosa watu. Kama unakosa watu, maanake kuna vitu umeviacha. Hapa soma Timotheo hiyo, Timotheo kwanza sura ya 4 yote, utaona kuna msingi Paulo anamjengea mwanaye wa kiroho kwamba aweze kuwa vizuri katika huduma yake. Ni dhahiri kwamba tunaona Paulo ni kielelezo kikubwa sana katika huduma. Alifanya huduma na alikuwa na watu wengi na amefanya kazi kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu anavyomwandikia Timotheo maana yake anaviapply katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kuna wakati anasema kwamba nifuateni mimi kama anavyomfuata nani? Kristo, kwa sababu kuna vitu anavyovifanya ambavyo vinasaidia katika huduma. Mungu awabariki sana. Usisahau kuitunza huduma yako na kuijitunza nafsi yako katika huduma. Somo lijalo tutajifunza jinsi ya kuipokea huduma, ni namna gani mtu anaipokea huduma na kuifanya kwa usahihi.